Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum kata Miono, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani na vijiji vyake vyote kwa ujumla. Masimbani, Kwenkonje, Kwasunga, Manda Mazingara, Kipera, Hondogo, Mandela, Kimange, Mbwewe, Manga. Amani iwe juu yenu. Karibuni katika mtanange mkubwa kabisa wa mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana. Hii ni sherehe ya Kikaro Day ambao mchezo unapigwa hapa katika kiwanja hiki cha Kikaro School. Hii ni timu ya watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, 15 ndio wanakipiga hapa katika kiwanja hiki, tukisubiria mida ya timu kubwa kuingia. Piga mpira mzuri kabisa kule, hatari kule, nini kunafanya pale? Kaa vyema kabisa kule, na kuwa ni foul pale. Referee anasogea pale eneo la tukio, weka mpira hapo, piga mbele, shanza la kalaka pembeni kwa beki wake, akwenda Safen Kidi, milango te ni migumu, bila bila, anachukua saa Kikaro, piga pembeni kabisa kule, anapiga juu kabisa kule, hatari langoni mwa timu ya Friend Kid, piga juu kabisa, kaa vyema kabisa golikipa huyu wa Friend Kid Academy kutoka Msata pale, bado wanao sasa umiliki Friend Kid anakwenda sasa Kikaro, Kikaro anaingia katika box, piga watoto nje mpira, anakuwa nini? Ni kona, ni kona hii bila shaka. Mheshimiwa Diwani Juma Mkungu huyo vyema naye pokea achezea mpira pale, na alifanyagwa hivyo hivyo na wazee wake enzi hizo. Anamsalimia hapa Shabani Mgubili ama Mgube, kiongozi wa Kikaro Sport Club. Shapigwa kona juu kabisa kule, hatari nini inafanyika pale? Piga juu pale, atema pale, nini? Piga pale, goli! Ni goli inafungwa hapa. Goli zuri kabisa, kipa ametema. Na viongozi wanasema wanatambiana hapa vipi? Kikaro Sport Club 1, Friend Kid 0. Bao zuri kabisa, mpira ushaanza haraka haraka pale. Anachukua sasa Kikaro. Pasi ana pasi nzuri kabisa hapa, Friend Kid pia juu kabisa kule. Wanakwenda sasa Kikaro. Nazuia vyema kabisa, daka vyema kabisa golikipa huyu wa Kikaro Sport Club chini ya umri miaka 15. Piga na pasi vyema kabisa. Unazuia hapa Friend Kid juu kabisa ku wanao umiliki wa mpira na kwenda pembeni huko chini. Sifa 5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Hatari ku tambamba nje na kwa nini kona ile. Muone Dr. Rama Makuni kwa matibabu ya tiba za asili. Ni mtabibu bora kabisa. Unapata tiba za asili zenye uhakika popote pale ulipo nchini unapata matibabu. Nambari ya simu ni 0789 411 154, 0789 411 154.
Mdhamini mwingine Mtaula Food Point ni mpishi wa kijiji huyu, taka chakula bora kabisa, muone Mtaula Food Point kwa shughuli ama sherehe ya aina yoyote, kwa chakula bora, chakula safi kabisa ambacho chenye ladha nzuri unakipata kwa Mtaula Food Point. Narisha jimbo la Chalinze lote hili na popote pale anafika kumhitaji kwa ajili ya kupata chakula safi kabisa. Mimi ni Sifa wa Sifa 5 TV, tunakuletea mtanange huu live kabisa tukiwa katika kiwanja hiki cha Kikaro, cha shule ya sekondari Kikaro. Cheza vyema kabisa pembeni huko, papato papato zinaendelea. Nachua Kikaro, zungusha vyema kabisa, unafika Kikaro nao mpira sasa, piga huku, unakwenda konywa pale. Friend Kid zamu yao sasa, nakwenda Friend Kid, piga mbele kabisa huko, lakini piga bado nini, wanakuwa vyema kabisa hapa Kikaro. Kumechangamka, shangwe za mashabiki kama unavyosikia, tunafurahi, wanaenjoy mpira safi kabisa. Hii ni Kikaro Day, hii ni Kikaro Day, ni timu ambayo inakuja vizuri. Tari piga tackle nikakosa hapo, karuka juu kabisa. Shangaa kaje hapo, ni foul inapigwa hapo, free kick sasa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Piga juu kabisa huko, lakini anakaa vyema kabisa goalkeeper Kikaro. Fred Kido nao mpira sasa, Pato Papato anaomba huruma za refari. Kikaro anakwenda, anaingia katika boksi, nini, anapasia vyema kabisa pale, piga kule, hatari kule, kaa vyema kabisa goalkeeper anamtoka kila, anakaa vyema, piga pembeni kabisa Friend Kid, wanaongea na vyema kabisa, pasi upendo, kaa vyema kabisa. Kikaro nao wanakwenda na mpira na ball, wanapokonywa pale, wanachukua Kikaro pembeni kabisa chini kule, kwenda ball, wanakwenda na mpira, piga cross juu juu kabisa ku kuweka kwenye kifua, lakini umempita umri piga mpira kutoka nje, unakuwa na kurushwa huu kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Mchezaji nambari 5 huyu wa Friend Kid anarusha mpira haraka haraka, nani huyu? Saidi huyu. Rusha haraka haraka pale. Nini sasa? Ni faulo. Fanywa madhambi mchezaji huyu nambari 16 Rashidi Hussein huyu. Piga juu juu kabisa kule. Friend Kid wanakwenda sasa katika box kuu nini? Ni offside. Ni offside dakika 9 ni 1-0. Dakika 9 ni 1-0. Live hapa Sifa 5 TV. Pembeni kabisa chini huko wanakwenda, bado mpira mbamba kule. Na kwa nini? Ni kona ile. Ni kona inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro.
Piga juu kabisa kule. Hapo papato bado. Nagongeana pale, wanaondosha Kikaro, lakini anarudishwa tena juu kabisa, mpira unakuwa mwingi unatoka nje, inakuwa ni shoot off target. Mashabiki kama unavyoona wakishuhudia mtanange huu wa sherehe. Shika yuko pale, kiongozi huyu wa soka hapa Miono, ni kama bodi ya ligi kiongozi wa bodi ya ligi ya hapa Miono, Shika Daudi Monkuro. Piga vyema mpira sasa pembeni kabisa, huku anakwenda sasa Kikaro, tasua juu, lakini hakukaa vyema, mpira unatoka nje na kuwa ni kurushwa ule, ambaye rusha wewe sasa ndugu yangu, twende kazi. Kisha jezi namba 13 haraka haraka, Sekidali anaingia katika box huku, kia anaokoa vyema kabisa, mpira unatoka nini, maugusa yule, inakuwa ni shoot off target. Weka mpira hapo, piga mbele. Sifa 5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu, channel yako bomba kabisa. Usikose kusubscribe hapo, kulike, comment ama kutushauri. Tunapokea ushauri pia katika comment hapo, tutasoma ujumbe kama jinsi ulivyo. Rusha haraka haraka pale, Friend Kid anabutua juu kabisa huku Kikaro anaondosha shambulizi lile, bado Friend Kid nao anapiga juu juu cross huku kuna mbamba natoka nje, inakuwa nini? Ni kona hii, ni kona hii, ni kona inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Shapigwa kona, lakini mpira unatoka nje, inakuwa ni shoot off target ile. Wanapiga sasa juu juu kabisa huku Kikaro, mpira hujafika vizuri, unachukua Friend Kid sasa. Friend Kid, dakika 13 ni 1-0. Kikaro nao nabutua vyema kabisa kule, lakini membutua mwenzake na kwenda mchezaji nambari 5 huyu Saidi, anachukua pale Bashiru Saidi nao Bashiru amekosa kwa mbele kabisa huko, wanakwenda Kikaro sasa. Kikaro anaingia na mgongea na vyema kabisa Arua pale butua juu juu kabisa huko, lakini ruka juu, hakuna maslahi kwao kwa Kikaro. Nakwenda sasa Friend Kid umiliki pokoa sasa, wanazuia vyema kabisa hapa Kikaro, kumechangamka pa dimbani sasa. Sante anaanguka mwenyewe, twende kazi. Haya, anakwenda dogo janja Side nani Hoseni yule. Friend Kid nao mpira chomeka mbele kabisa, na kwa nini na kwa vyema kabisa golikipa anarudisha kwenye golikipa, hatari kule kwa vyema kabisa golikipa kwa anachoma, inakuwa ni kona. Ni kona ile inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro sasa, ilikuwa ni hatari pale. Kaa vyema kabisa golikipa Cheza foul hapo. Weka mpira hapo, piga kuelekeza langoni mwa timu ya Friend Kid. Shapiga juu juu kabisa huku. Friend Kid wanao mpira. Dakika 15 na sekunde 32, 33, 34, 0-1. Kikaro anao mpira, piga chenga nzuri sana kutoka pale, wanakwenda sogeza mbele kabisa huku, akiwa anazuia vyema kabisa Friend Kid. Wanakwenda sasa Kikaro. Kikaro na mpira, Kikaro na bora. Na kwa nini? Ni kona ile. Ni kona inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Friend Kid Academy kutoka Msata pale jimbo la Chalinze mkoa wa Pwani, kata ya Miono. Kata ya Miono ndiko mpira unakochezwa. Ila hii Academy ya Friend Kid iko pale Msata. Ni kilomita kama 30 hivi kufika Miono. Unatembea kilomita 30 hivi kuingia katika kata hii ya Miono. Napiga free kick sasa kuelekea langoni mwa timu ya Friend Kid. Ushaanza haraka haraka. Kaupucha. Wanasema kaupucha, lakini wameuwahi kusawazisha makosa yale. Piga mbele kabisa huko Friend Kid. Tupate papato wanao. Tafuta bora kusawazisha hapa. Unaona na vizuri sasa nini piga piga juu juu kabisa huko. Wanachukua Kikaro. Friend Kid umiliki upo kwao. Okay, na vyema kabisa peleka mbele huko. Kaa vyema kabisa golikipa huyo. Na kwa offside ile alishaotea huyo mchezaji wa Friend Kid. Hii ni channel ya Kobomba kabisa Sifa 5 TV. Napiga free kick ile kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro. Piga juu kabisa. Kaa vyema kabisa golikipa huyu wa Kikaro Sport Club. Baada ya umiliki kwake asema nini ndugu yangu, shinshadaka mpira. Piga juu kabisa. Akiwa anazuiliwa hapa. Mpira ni mapumziko na tunarejea tena uwanjani kwa ngwe ya pili. 1-0. Hichi ni kipindi cha pili sasa. Wachezaji hao wanaingia wa Friend Kid ya uwanjani kutoka kupata mawaidha kwa mwalimu wao, na wanaongoza kwa bao moja. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum kata Miono, jimbo la Chalinze. Karibu katika mashindano haya ya Kikaro Day ya mpira wa miguu. Karibu katika matangazo ya mpira wa miguu kwa lugha ya Kiswahili katika dimba hili la Kikaro Secondary School. Mchezo mzuri kabisa katika ngwe hii ya pili, karibu ushuhudie. 1-0 Kikaro anaongoza. Na mimi mtangazaji wenu si mwingine, sio Harubu Mzinga mimi.
wala sio Mwakarobo, wala sio Baraka Mpenja Mwamba Malila. Niite Sifa Mwamba, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani, kata ya Miono. Ndio nalindima hapa studio kuletea matangazo bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Karibu, usikose kusubscribe hapo na kushare na kucomment na kulike uweze kuwa karibu nasi katika matukio mbalimbali. Sifa 5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Na haya ndio maisha yetu halisi. Inapigwa free kick ile kuelekea langoni mwa timu ya Friend Kid kipindi hiki cha pili. Piga juu kabisa kule, kinakosa mpira kutoka nje, ikapopiga free kick kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro. Piga juu kabisa kule, kaa vyema kabisa hawa Kikaro. Mpira wanao sasa. Sifa 5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu.
Eh, Sio.
Kaa vyema kabisa Friend Kid wanaomiliki wanapokonywa sasa pale, wanakwenda Kikaro. Kikaro anaingia katika box kule, hatari nini? Penalty. Referee amefunika, ni mkwaju penalty. Angalia, alishaingia kuegeshea mguu pale. Ni penalty dhahiri kabisa. Wanapata penalty hapa Kikaro Sport Club. Watu angalie penalty inapigwa hapa. Ndakule hata kosa, amekaa vyema kabisa golikipa amedaka mpira ule. Na mbamba kina kwa nini ni kona. Angalia golikipa pongezwe, amefuata vyema kabisa. Amefuata na kwa ni kona sasa. Wanaanza pembeni kona fupi. Lakini hapana, bado. Piga kwa moja kwa moja, hatari kule. Ndosha hawa Friend Kid. Dakika 23 milango tena hapana, dakika 23 ni 1-0. Kikaro Sport Club 1, Friend Kid 0. Hii ni Kikaro Day, sherehe ya Kikaro Day, wakisherehekea na uzinduzi wao wa jezi mpya kabisa, jezi bora kabisa. Kikaro Sport Club ni timu ambayo inakuja juu, ina viongozi bora kabisa. Wanakwenda sasa Friend Kid, papato zinaendelea huko. Nini ni foul pale, napigwa free kick kuelekea sasa Kikaro, inapigwa free kick ile kuelekea Kikaro, juu kabisa kule, napigwa free header, inakuwa mpira na kwenda juu kabisa lango, piga mbele kabisa huku, bado Friend Kid nao. Na kwa nini alishika pale foul, piga juu kabisa huku, Kwenda Kikaro sasa, kunjuka vyema kabisa, wanaingia Kikaro kwenda kule, piga juu kabisa na kwa vyema kabisa. Clear. Angalia picha za marejeo. Sifa5 TV tuko vyema kabisa. Kama mbele vile. Angalia kwa taratibu, kwa vyema kabisa. Ngemtoka huyu msema mengine hapa. Angalia. Ni hatari kabisa. Kwa ni kona ile sasa inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Friend Kid Academy kutoka Msata, na timu kubwa ile inafanya mazoezi kule. Kwa baadaye kushuhudia mtanange mkubwa kabisa. Sasa hawa ni watoto wadogo wanacheza nao hapa. Kila klabu inakuza vijana kwa ajili ya baadaye. Dakika 26 ni 1-0. 1-0. Kikaro anaongoza. Friend Kid mpira nao sasa. Nini? Ni faulo. Anapiga Friend Kid sasa. Ni faulo inapigwa kuelekea Kikaro. Anakwenda Friend Kid sasa. Rashidi Nyumbu Loholo yuko hapa, ni kiongozi huyu wa Kikaro Sport Club, akifuatilia vyema kabisa vijana wake. Na Ramadhani Makune yuko hapa uwanjani. Dr. Nama Makune shuhudia vyema kabisa mtanange. Ni free kick inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro. Piga kule mpira na mbamba juu. Dakika za mwishoni hizi, nafasi kama zile uweze kuzipata. Anafanya sabu hapa Friend Kid, mchezaji nambari 14 huyu. Fanya sabu hapa. Muondosha hapa, bado mpira upo kwa Friend Kid, anapiga juu kabisa kwa hatari na goli kaa vyema kabisa golikipa. Kama hataki, ana wasiwasi kabisa. Naondosha huku Friend Kid juu kwenda na mpira sasa. Usikose kusubscribe hapo mdau, kulike, kucomment, kutupa ushauri katika comment hapo. Kwa vyema kabisa golikipa wa Kikaro, mpira anaweza sasa miguuni, piga juu juu kabisa huko, wanakwenda sasa mbamba huko, ngoma imekuwa ngumu. Na huyo anapasha hapo. Hiyo ni sabu hiyo, jezi namba 17. Pasha vyema kabisa. Dakika 29, 1-0. Pasha vyema kabisa, shavaa kiatu kimoja. Anamkwala huyu, kaanza kutoti peku, kavaa kiatu kimoja, moja kimoja. Ngoja tuone.
Dakika 30 hiyo kwa ni 1-0. Nakwenda sasa Kikaro, wanaingia katika box, nini kule kinafanyika? Wanakwenda na mpira. Gonga mbele, hatari kule. Taka kujifunga, angalia. Hey, kipa amecheza sana. Ilikuwa ni hatari hapa. Ndoa pembeni kabisa huku. Lango liko salama salimini. Si mchezo. Ndosha pale. Pengine kile anakwenda sasa. Bado Kikaro anayo ngoma ile. Hii ngoma ngumu. Fenikidi piga juu juu kabisa huku. Dakika 31. Nakwenda sasa Fenikidi. Siana vyema kabisa wanaonana, lakini pesa yake imekuwa fyongo, pasi mkaa. Unachukua Kikaro na kwenda pale papatu papatu. Nini? Haki ya Mungu. Na mpira atoka na kuona kurushwa sasa, wanarusha Fenikidi. Rusha haraka haraka. Kisigino hicho. Chukua ndugu yangu Mario kwa kisigino. Hatari. Hii hapa. Asante wewe. Vipi umeipata ndugu yangu? Twende kazi. Kwa ni hatari hapa. Ongea na hapa Kikaro. Fenikidi piga juu kabisa kule, hatari langoni matimu ya Kikaro. Papatu nini nyingi pale. Bado piga huu nini? Bado mpira upo pale pale. Haya. Gonga kugonge. Bado Fenikidi wanao mpira. Gongana vyema kabisa kinaochukua Kikaro. Wanakwenda na mpira. Hao piga pasi pale tayari kule nini? Na mpira umekwisha. Mpira ni full time. Malizikia hivyo. Ungekuwa na goli hapa labda. Refari kakatili. Lakini ni sheria inafuata, dakika zimekwisha kabisa. Ni full time. Ni full time. Ao narudi sasa. Haya, mimi ni Sifa, Sifa 5 TV. Tanange mmalizika ni 1-0. Na Mheshimiwa Diwani Juma Mpimbu anapongeza vijana wapiga kazi kubwa sana. Na goalkeeper huyu hapo na mkao unamuona. Mheshimiwa nimemuita, nimpa pesa pale ya sabuni.